Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu vitu 6 vinavyoleta hofu kwenye maisha ya Wakristo wengi hapa duniani. Watu wengi wanaomba, wanakesha, wanaombewa, wanafunga, lakini maisha yao yamekuwa na hofu kubwa sana. Hawaamini amini, hawana amani kabisa. Sasa utajiuliza maswali kwamba Yesu akasema, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu. Amani niwapayo mimi sivyo kama dunia itakavyowapa. Sasa kama Mungu amesema atatuachia amani yake, kwa nini sisi tuna hofu na mashaka? Lakini pia Mungu akasemaje? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali haja zenu zijulikane kwa Mungu, na lolote mtakaloliomba mtapata. Sasa kwa nini tuna hofu, tuna mashaka, tuna wasiwasi na hatufanikiwi kuwa watakatifu na watu ambao tunaishi nje ya magonjwa, nje ya mateso, nje ya matatizo, nje ya kukataliwa, nje ya kuishi maisha magumu? Unashangaa waumini wengi tunaomba, lakini kila wakati tuna hofu, kila wakati tunabeba hirizi, kila wakati tunaenda hata njia zisizo ili tutafute amani. Sasa leo nataka ufanye haya mambo 6. Utapata amani, utaondoa hofu na maisha yako ya kumtumikia Mungu yatakuwa yenye furaha, yasiyo na magonjwa. Kitu cha kwanza, tafuta kuwa na afya njema. Ondoa afya duni. Kwa hiyo afya duni inaleta hofu. Afya duni inaleta mstuko. Muda mwingine unaweza uhisi mwili hauko sawa, ukahisi umelogwa, lakini kumbe kuna afya haiko sawa, kuna vitamini hauna. Kumbuka maisha ya mwanadamu unahitaji ule chakula chenye mlo kamili. Kuna vitamini, kuna wanga, kuna protein, kuna madini. Sasa unashangaa wewe kila siku ni kula ugali, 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 wali, wali, wali. Sasa hiyo ni wanga, minerals hauna, madini hauna, viungo hautumii, matunda hauli. Sasa maisha yako utaona yanateteleka, afya inakosa mwelekeo, unakosa, unahisi adui anakushambulia ni giza, lakini kumbe afya zetu hatuzijali. Leo anza kutengeneza afya yako na kula mlo kamili, nakupa uhakika utaanza kuona mkono wa Bwana. Kitu cha pili, kutoamini kama Mungu anajibu au anakusikia au atakujibu. Maisha hapa duniani tunaomba, lakini tunakuwa na mashaka na maswali. Hivi kweli, hivi mbona napitia? Alafu sisi pia tunajikuta tunaomba ili tupambane na tatizo fulani. Hapana, huwezi ukajua Mungu ameleta hilo kama jaribu la kukupima imani. Kwa hiyo alichokuwa anahitaji sio kuomba Mungu akupambanie akuepushe na kile kitu. Ulichokuwa unahitaji ni kumjua zaidi Mungu ili kile kitu kiondoke. Kwa hiyo njia pekee ya kupambana na ugonjwa, njia pekee ya kupambana na mashaka, njia pekee ya kupambana na tatizo linalokusumbua kwenye maisha yako sio kupambana kuondoa tatizo, bali ni kupambana kumjua Mungu, alafu tatizo litaondoka. Sehemu yenye ulinzi wa Mungu, sehemu yenye Roho Mtakatifu, sehemu yenye upako wa Mungu, giza haliwezi likakaa. Ndio maana anasemaje? Naye neno lilikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo unachotaka wewe sio tiba ya tatizo, unachotaka wewe ni kumjua Mungu ili tatizo liondoke. Unachotakiwa wewe sio kitu cha kutumia ili uondoe tatizo, bali njia pekee ya kufanya ni kumkaribisha Mungu ili kila baya likukimbie. Lakini kitu cha tatu kinacholeta hofu kwa Wakristo wengi ni kuwa na tamaa zilizopitiliza. Maisha yako hapa duniani, Mungu mwenyewe anasema usiwe na kitu chochote kupitiliza, kuwa na kiasi. Lakini pia akasemaje? Kinachoangamiza ni kwa sababu ya tamaa zenu wenyewe ndo zimewafanya mwangamie. Dhambi zenu wenyewe ndo zimewafanya mwangamie. Kwa tamani nini? Tamani pale hauna kitu, lakini una ile purukushani, unaacha kumwamini Mungu, unaanza kutumia akili zako wenyewe. Lakini ngoja nikuulize kitu, chochote kile unachokihitaji wewe unajua utafika, utakifikia. Chochote unachokitaka wewe una uhakika gani kwamba kesho utakifikia? Lakini leo ukimwamini Mungu, hicho kitu kwani kitakuwa kigumu? Kitakuwa kigumu kupatikana? Mungu mwenyewe akasema, mimi nayajua mawazo yangu na wawazia mema. Najua nyie mnahitaji chakula, mnahitaji kuvaa, mnahitaji kufanya kitu chochote, na hayo yote najua.
Watu wa mataifa wanajisumbua kwa hayo, lakini wewe mtu wa Mungu, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote utazidishiwa. Ndio maana ukifuatilia watu waliomjua sana Mungu, hao hao ndio wenye furaha, wana amani, wana utajiri, wana mafanikio. Lakini ukiwa na mashaka, ina maana una ndimi mbili. Mungu hayuko kwako na shetani hayuko kwako, ila shetani atazidi kukuvamia ili akuharibie, hata ile hamu ya kwenda kwa Mungu iondoke. Dunia hii usipojua mahesabu haya ya kiroho, kila wakati utajiona mhanga, una majanga, unateseka, unaumia. Kumbe mahesabu ni kuacha tamaa iliyopitiliza. Lakini kitu cha tano ni kuhukumu na chuki kwa wengine. Maisha yako hapa duniani, ndugu yangu, usihukumu mtu yeyote. Ni kweli kuna mtu unahofia ni mchawi, ni kweli kuna mtu unahofia na kuibia, ni kweli kuna mtu unahofia na kutenda mabaya, lakini hukumu yako wewe unahisi ni hakika, ni ya haki na kweli. Hukumu unayoihukumu ile ile ndio itakayokujia wewe, kwa sababu Mungu mwenyewe aliweka wazi, mimi nawanyeshea mvua wenye haki na wasio haki, nawapa mvua na jua wasio wenye haki na wasio wema na wabaya. Sasa inakuwaje wewe sasa unaanza kuhukumu? Ndio maana siku moja Yesu akawaita wanafunzi wake pale na makuhani na mafarisayo waliokuja kumhoji, akawaambiaje, hivi kama mmoja alisamehewa, alafu na yeye aliyekuwa yule yule aliyesamehewa na yeye akawa anadai, akakataa kumsamehe anayemdai, ni nini kitatokea? Ina maana yule anayekudai itabidi akupeleke gerezani ili ulipe lile deni kubwa, kwa sababu wewe umesamehewa ukakataa kuwasamehe. Kwa Mungu alitusamehe dhambi zetu, anatusamehe kila siku, ila tunapoacha kuwasamehe wengine, ina maana kila siku tunaingia kwenye hukumu, na hapo ndipo Wakristo wengi wanakuwa na hofu na hawapati majibu ya Mungu. Lakini kitu cha sita na mwisho ni wivu, kiburi, majivuno. Maisha yako hapa duniani usiwe na wivu. Wivu ni uchawi. Unapokuwa na wivu juu ya mtu, ina maana unataka yule mtu aharibikiwe alafu wewe upate. Unapokuwa na kiburi, ina maana kuna vitu, kuna sauti za Mungu utashindwa kuzisikiliza. Unapokuwa na majivuno, ina maana unajipandisha. Mungu mwenyewe amesema ajikwezaye atashushwa, aliye mnyenyekevu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Leo kanuni hizi sita ukizizingatia, nakupa uhakika Mkristo yeyote unayenisikiliza duniani kote, hautokuwa na hofu juu ya shetani, hautokuwa na hofu juu ya waganga, hautokuwa na hofu juu ya washirikina, hautokuwa na hofu juu ya kitu chochote hapa duniani. Kila kitu kitakuwa na hofu juu yako, ila wewe utakuwa na hofu juu ya Mungu, na Mungu atakupa chochote unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.